Oktoba 31, 2025 majira ya saa 8 mchana, MwAnA kWeTu alijulishwa kuwa mwanahabari Asha Shabani kuwa alipata ajali akiwa anatoka katika harakati za kufunga kampeni za uchaguzi mwishoni mwa Oktoba 2025 wakati akitokea Bunda mkoani Mara. MwAnA kWeTu alikwenda kumuona Asha Shabani ambaye alikuwa amelazwa hospitali ya manispaa ya Musoma wodi nambari 1. Asha Shabani ni mwakilishi wa ZBC na East African Television hapa mkoani Mara. MwAnA kWeTu akiwa hapo hospitali ya manispaa ya Musoma alikutana na mchungaji mmoja aliyekwenda kumuona mwanahabari huyu aliyefika kumuona Asha Shabani, huku mchungaji huyu alimtania Asha Shabani kuwa kama yu mzima na kiuno chake hakijapata hitilafu, hilo si tatizo. Anasema hawezi kumpa taraka. Waliokuwepo hapa walicheka sana, na hata Asha Shabani mwenyewe japokuwa alikuwa na maumivu na amelazwa hospitali huku dripu ikiingia mwilini mwake, alicheka sana, na yeye mchungaji kusalisha kidogo, kisha kusema mgonjwa wetu anaendelea vizuri. MwAnA kWeTu alipomaliza haya aliagana na mgonjwa na waliokuwepo hapo kubeba kilicho chake na kuanza kurudi zake kwake. MwAnA kWeTu akiwa njiani aliwaona vijana wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ wakiwa mitaani huku wakiwa wamebeba silaha. Baadaye MwAnA kWeTu alifanya mawasiliano na wadau kadhaa juu ya maandamano katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwanza alipokea jambo hili hapa na MwAnA kWeTu analileta kama lilivyo.
Kuanalyze situation ya nchi, tukasema kabisa bwana, tulipofika hapa tena tuweke vitu ambavyo ni vya ukweli, fair na nini, watu wa compete. So nchi ya kwetu wote na wote watakuwa tawala na nini, na tumekubalia demokrasia, tumeikubali demokrasia ya vyama vingi. Eti hebu iprevail sasa katika misingi ile, katika principles ambazo zinatakiwa, kwa minimum standard za kimataifa ionekane kabisa. Mbona mataifa mengine wanafanya tu hiyo nani hiyo power sharing, power transfer smoothly kama Malawi, unaona the incumbent alipigwa, amekubali, anapigwa, unakaa pembeni na wewe unajipanga tena. Mutharika alipigwa na huyo ambaye amempiga sasa hivi, akaa pembeni, unaona amejipanga, amerudi, amepiga, ameuza sera, wananchi wamezikubali, amerudi. Nchi za jirani hapa, Zambia wana hiyo demokrasi ishakuwa kubwa, Ghana ndo baba wa demokrasia, hata Nigeria kote, fika wapi tunafanya ni ndo demokrasia, tumefika hapo. Kenya tu wanatuzidi sisi, sio kisiwa. We have to move on that direction. Mungu atusaidie sana, lakini sasa ukitangaza Kinachoshangaza ni turn up ya matokeo, idadi ya watu kila vituo walivyopiga kura, kwa maana ya majimbo. Unasema ndio yatia hofu. Tume angeenda kwenye uhalisia. Ile ya mzee iko na nini, iko manipulated sana. Sababu unaambia watu wapiga kura, mimi na turn up ya turnout ya wapiga kura nchi nzima hata 40% haifiki. Yes, mimi huko Songea ungeweza kusema, lakini kuna kituo watu 35, 20 na kitu, huku 30, hapo haivuki. Kwenye tume anasema walikuwa wanafika vitabu vile vina nani shiti 50 vile kura 50, lakini kuna hakuna kituo kilimaliza kitabu. Mungu atusaidie kwa kweli.
Lord, shall fall in it, shall fall in it. Whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you are a big tree, we are the small axe, sharpened to cut you down, ready to cut you down. And whosoever diggeth a pit shall fall in it, fall in it. Hey, whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you have a big tree, we have a small.
Ndugu huyo aliitazama hali hii, na haya ni baadhi ya maoni yake juu ya hali ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2025, huku akisema tume huru ya uchaguzi yenyewe imejiloga. Mdau mwingine alikuwa na haya.
Hamna, mabomu tu mengi sana. Sisi jana si walimpiga mjumbe wa nyumba kumi hapo CCM, walimpiga jana magharibi, walipiga watu watatu, ila wawili walifariki, mmoja akajeruhiwa. Sasa leo wakati maiti wale watu wanataka kuzika, wakazuia, wakasema maiti hizi hazizikwi na raia, tunachukua wenyewe, tunajua pa kupeleka, tunazika sisi. Basi leo hata swala ya Ijumaa haikuswaliwa, tokea saa 7 tumeambiwa tuingie ndani mpaka saa hizi saa 10 wamekuja kuchukua nini, tokea saa 7 mabomu. Saa hizi ndio wamekuja kuchukua maiti, basi wanavurumusha mabomu hatari. Hawaziki, wanabeba. Wewe hujaona Al Jazeera amesema watu 700 amekufa, alihesabu nani? 700 ametangaza Al Jazeera ni jana. Sasa leo na jana huyo wa kwetu hawapo, Wabuza huko hawapo, wa Arusha huko. Arusha nasikia kuna panya road hapo na mkataa Masonda balaa. Sasa nasikia kesho naweza, kwa sababu ni nchi nzima fujo vurugu zimeenea. Sijausikia mkoa gani, si Kigoma ndo sijausikia, basi Tabora, lakini mikoa mingi imeathirika. Yaani hapa ukisikia gari nje hakuna mtu hata mmoja, hata sisimizi. Ukisikia gari nje ni ya polisi, hakuna yani tokea hapo sasa hivi hata mtu mmoja. Alafu mimi niko kwenye barabara kuu, yani barabara kuu za mtaa, magari ya Muhimbili, Kariakoo, yani tuko kama India vile. Lakini leo yani sasa hivi mimi hapa dirishani naona nje huko hakuna hata mdudu. Tanzania hajakubali hivi kulala saa 7. Mimi tokea saa 7 mchana niko ndani. Sasa hiyo hata hiyo asubuhi yenyewe nimetoka niko nje, kwa sababu mimi nyumba yangu si safe. Kwa hivyo sina uzio wa kusema nikae nje. Hiyo yani nikitoka uzio nje. Sasa ina maana niko ndani saa zote. Sina uzio wa nyumba, yani nyumba yangu inajitegemea bila uzio na mafremu ya maduka huko nje. Sasa ina maana nikitoka nje niko kwenye lami. Unaona balaa hiyo. Yaani mpaka madirisha yani hatutaki hata huwezi hata kuchungulia nje. Wanapiga, yani ikipigwa hapo barazani, mpaka barazani inapigwa sababu mimi niko njia panda. Yani tuache tu.
Wangetupa hata hiyo wiki moja hii ikiisha, basi jeshi watufanyie msamaha kidogo. Maana mimi naamini kama wangesema jeshi tunaingia mitaani, yani wananchi hawana tatizo lolote. Wananchi shida yake ni kuendelea CCM basi. Lakini wakisema jeshi tunachukua nchi kwanza iwe mikononi mwetu, huwezi amini watu watatoka na nguo moja kukukosa kabisa kabisa. Ni vitu kidogo tu. Lakini sasa mkuu wa majeshi naona bado naye yuko upande ule ule, yaani kitu kidogo tu tu. Yaani kila kitu kitasikika. Dodoma huko nasikia nani wapi, Arusha huko nasikia Makonda kakabwa koo. Ubaya mno Arusha. Kuna watoto wadogo kama panyarodi wanashambulia balaa, anaenda kwa shemeji, mlishogamu anatokea chooni leo. Andika, si mbona kwa tupati wayameze kali. Wamalize vikao vyao huko, wapitishe mafanye maamuzi sahihi. Mama tatizo mama. Mimi nakwambia hata siku nyingine CCM sio tatizo. Mama tu aondoke na timu yake Kikwete. Alafu wewe Makonda huyu Manara jeuri amepata wapi? Eti kuna mbwa milioni 10,000. Kuna farasi sijui elfu ngapi. Nione yote ni kuleta nini mitaani. We nani? Ndio hicho wanachong'ang'ania watu, wanajua akifuta urais hakuna kitu. Eti we nani wewe unagombea udiwani unatukana Watanzania wote. Unasema eti kuna mbwa milioni 10. Sisi binadamu tunaweza tukaliwa na mbwa. Sasa tukishaliwa na mbwa, sasa kama hivi hawa vijana wanaopotea karibu watakuwa laki ngapi huko? Unafanya nini? Taifa gani hilo unaliondosha sasa hivi?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Mama huyo aliongea mengi juu ya hali hii, na kwa hakika Watanzania wanaipenda nchi yao na ndiyo maana wanayatoa haya ya moyoni mwao.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Sasa hivi hata tukiumwa tutafia majumbani. Unaenda hospitali, unaenda na hivi. Nani anakupeleka huko hospitali? Washaambiwa wanaopata ajali msiwatibie. Ila nasikia Mloganzila wako vizuri, wanapokea majeruhi na wanawatibia vizuri mno. Yaani kuna kitu kimewashika. Unajua haya maslahi, kuna watu wanaofaidika na wasiofaidika. Kama mtumishi hufaidiki na chochote, msaidie mwenzio ambaye amepata, amejitolea kwa ajili yako. Ameenda kuandamana kwa maisha magumu, wewe una maisha mazuri, wewe ukopi? Wewe sehemu gani unaenda ukapewa huduma nafuu? Ya majengo unatibiwa, majengo hilo jengo zuri lililojengwa ukaneemeka nalo zaidi ya kwenda kutumia hela yako ni lipi?
I've been risking my life all these years, protecting you from all the wrongs you did. I did all this because of your promises. You promised me that you will die when I die. You promised that when trouble comes my way, you're gonna be there.
When the trouble comes enough, in my love, you will not there to be found. The world is turning around. Yesterday becomes tomorrow. When lies become the truth, and truth tend to be lies. Like a preacher man in the church, preaching until tears run down his face. But when the sun goes down, he's a hooligan. When the sun goes down, he's a preacher. On his doing all this in Jah Creator's name. Do you think this is the way God wants it to be? This world is
Msikilizaji wangu, haya ni machache tu kati ya mengi ya jioni ya Oktoba 31, 2025 tangu saa 8 mchana hadi saa 6 kamili ya usiku kuelekea Novemba mosi 2025, ambapo MwanaKwetu alijaliwa kuyakusanya. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Kwa leo MwanaKwetu hana la kuongeza lolote lile, bali ni kile alichojaliwa kukiokota tu pande kadhaa za Tanzania. Na kwa kuwa MwanaKwetu amemtaja mwanahabari Asha Shaban aliyeumia katika ajali huko Bunda mkoani Mara, na wale wote wanaoumia katika kadhia hii, anawaombea Mungu wapate taafifu mapema wapone, huku wale waliofariki Mungu ajalie pumziko la milele.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua
MwanaKwetu upo. Kumbuka tunasikia Mloganzila wanawatibu vizuri majeruhi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Najua nitapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi. Najua wakati wangu upo, siogopeshi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu